Hi watu wangu, shalom shalom. Mothering Sunday to all the safeguarding mothers in the UK and most of Europe is Mothering Sunday today. So we are celebrating what God has done and what mothers do. Every safeguarding mother, we appreciate you, we love you, we care. God bless you. Thank you for being a mother. Mothers are wonderful people. So happy Mothering Sunday. Anyway, quickly leo tu ningependa tu kuja kuongelelea kuhusu maandamano kesho. In the nation of Kenya we have a big mkutano ambayo imepakwa ikipangwa for the last couple of weeks and it is happening tomorrow. So maombi yangu tu ni ya kwamba ningependa watu wakuwe safe. What is critical and important is ni lazima tulinde na tuchunge watoto wetu. Wacha nikwambie wewe mama ama wewe baba, wewe guardian ama wewe carer, nobody is going to come and keep your children safe for you. Wewe, you must make sure that you keep your children safe kabla hawa watu wengine wote hawajakuja kujaribu kukusaidia ama kufanya whatever they need to do to keep children safe, to keep the youth safe huko kwa streets. Wewe kama mama ya huyo mtoto, wewe kama mama, wewe kama baba ya huyo myouth, huyo mtoto, wewe young adult ambaye bado hauko peke yako, uishi peke yako, unakaa na wazazi wako ama na guardians ama you are under somebody's roof. Wewe hakikisha kwamba unajua huyo mtoto ako wapi. Kama ataenda kwa hiyo maandamano, hakikisha unajua anaenda kwa hiyo maandamano namna gani, atarudi namna gani, ana understand ni nini anaenda kufanya kwa hiyo maandamano, anaelewa kukitokea, God forbid, if kutatokea fujo na ghasia, kutakuwa na tear gas canisters zinatupwa, ana understand what to do. Issues zikisha kuja za mambo ambayo sio mazuri, kukuwe kuna watu wana incite wengine, fanyeni hivi, fanyeni hivi, huyo mtoto wako ataingililia huko ndani, atakuwa carried away by other people, the crowd. Is mtoto wako easily influenced? And hapa tunaongea kuhusu negatively easily influenced. Ni mtu tu wa kufanya kitu kwa sababu watu wamemwambia afanye, ama anaweza kuthink on her or himself na a make a sound decision ya kwamba mimi ndio nimeamua nitafanya hivi na hakuna mtu amenilazimisha, hakuna mtu ameniforce. So wako na hiyo what we call capacity. Do they have the ability to have the understanding to make a sound judgment about what they want to do? Ama are they highly influenced by their peers ama by other people ama by mass? Hizi ni vitu ni lazima wewe kama mzazi ukuwe uko nazo, na siku ya leo tafadhali ongea na mtoto wako. Kama unajua your son, your daughter, your young person ataenda kwa hiyo maandamano, ni lazima umprepare, na kama ni lazima aende, hakikisha kwamba akona anaelewa anaenda kufanya nini, vile kukitokea mambo fulani utafanya hivi, ikiwa hivi utafanya hivi. Make sure umesaidia huyo mtoto kuelewa what is going on. I know hii maandamano imeitishwa na leaders ambaye sadly I have to accept and to say they are selfish, because I can guarantee you 90%, 99% of those leaders that are there, watoto wao hawatakuwa huko. None of their children will be there katika hizo maandamano. Most of them are in prestigious places. Wako katika East African bunge huko Arusha, wengine wako majuu, wengine they have very high offices where they hold, and I can guarantee you they will not be in that maandamano. Sasa wewe, let me ask you kama mzazi, Why do you think their children will not be there? Their son, their daughter, the young man, kama mtu ni ako katika age ingine, ako na watoto wake ni wazazi, but they are young, they are still in their 40s, 50s. Mtu kama baba is in his 70s. Kalonzo is in his 60s, so hao sio watoto wadogo hapo, wazazi wadogo wadogo, ni watu ambayo wako na umri. So watoto wao wenyewe they are in their 40s, 50s. But I can guarantee all those leaders that are there, most of them, none of their children will be there. Watu wameambiwa mara mingi lakini hawasikii. Unfortunately, Waswahili walisema sikio la kufa huwa halisikii dawa. So, and it's a sad reality kwa sababu watu wanajaribu kuambiwa lakini hawasikii. Wamejaribu kuelezewa wakaambiwa, ask these leaders questions. It is sio vibaya, by the way, mimi am for maandamano also because people have to picket, they have to andamana, they have to do these things to challenge and keep the government in check and in control. Otherwise, if people don't pressure the government, things may go very wrong. So don't get me wrong, I am for maandamano, but I am for planned, agreed maandamano. To my understanding, I think the General Inspector of Police today spoke and said these maandamanos, of course, are planned to continue to happen tomorrow, but none of them have been licensed. Hakuna hawajapatiwa idhini ya kufanya maandamano. So what are the key issues of kupatiwa ama kuwa allowed kufanya maandamano? Kwa sababu ukikuwa allowed kufanya maandamano, you have let the authorities know mnafanya maandamano, mnafanya picketing, whatever it is. Then you are provided with police to keep peace and to make sure that everything is in place. Then hiyo kitu imeshapangwa, okay, this is this, hii maandamano, hii picket itakuwa controlled. This is what will happen. This is what we've spoken to our people. This is what we've spoken to the youth, so that everything then is in place. Lakini sasa kama hamjakuwa allowed, that means there's no actually allowed police watakuwa hapo wakuja ku protect na kuangalia vitu. So I think mimi nikijaribu kuangalia hapo, police will be there to ensure that of course the law and order is in place. Unfortunately, soon as they start seeing any unruliness, soon as they start seeing mashida, watu wanafanya fujo na ghasia, watu wanajaribu kuanza kuharibu vitu za watu, they will respond. Sasa mimi hapa ndipo nataka kukuambia, when they respond, things are not going to be the same again, kwa sababu what people do, watu wakishaanza tear gas imerushwa ama polisi ameanza kufyatua risasi juu ya hewa, they start panicking, they start running. That is how a stampede starts, because you are talking about hapa watu watakuwa in their thousands. Soon as kitu kama hiyo ikitokea, they start running aimlessly. They don't even know where they're running. People start getting stampede, kama vile unaonaga kwa mechi za mipira ama za farasi ama nini. Stampede is the one that kills people. It's actually not be bullets, it will be watu wenyewe ndio wanakanyanga wengine, unaanguka, unakanyangwa, whatever. By the time you find a lot of people unfortunately wamepoteza maisha. So but if everything is organized and planned properly, itakuwa sawa. Sasa mimi swali yangu tu ni moja, wewe kama mzazi na unajua uko na myouth, are you aware kama mtoto wako ataenda huko kwa maandamano? Kwa sababu I can guarantee you mtoto wa Raila na wa Kalonzo na wa Martha, they will not be there. Watoto wako, your nephews, your nieces, ndio watakuwa kwa hiyo mkutano na mawe, ndio watakuwa kwa hiyo mkutano na mbao na all that, wakifanya what is contrary to what they are allowed to do. My prayer is that they can do this maandamano tomorrow and it can be calm and quiet and all that, and they are not going to break the law. Of course, nobody is allowed to go to the State House. So anybody that tries to kufika hata kwa hiyo gate ya State House, things are never going to be the same again. So swali mimi ningependa tu kuuliza wazazi ni, wewe unajua mtoto wako kesho atakuwa wapi? Kama ako job, anafanyaga job na anafanyaga job Sunday, are you aware kama atakuwa kwa job ama atakuwa kwa hii maandamano? Wewe kama mzazi ni jukumu yako Uhakikisha ya kwamba, kwa sababu these leaders, they don't care. These leaders, they have to fulfill what they want. It is their selfish agenda that they want. You know what? Sisi Safeguarding Watoto, all we care about is the best interest of watoto. And likely, ni nani ataumia kesho? Wengi ni watoto, wengi ni youth. In most cases, you will find that adults will be able to handle themselves and they'll be able to take care of themselves. Will children or youth be able to do that? Very unlikely. Okay, tuseme kama sasa ukijaribu we go back in time tuangalie 2007, 2008. Sasa watu wengi wanasuffer ni nani? Ni watoto, kwa sababu a lot of watoto wengi walipoteza wazazi huko. So since then they've not had somebody to care for them. Wameanza kuhustle wakiwa wadogo kwa sababu wazazi waliuawa. So in most cases, katika mambo kama haya, wale watu wanasuffer ni watoto. And that is why sisi kama Safeguarding Watoto, it doesn't matter. We need to make sure that serikali ya Ruto, please make sure that there is order. Hata kama hawa watu hawajapatiwa ruhusa na license, make sure there's police everywhere. Protect watoto, protect wananchi. Nobody should lose their life. Ruto Gachagua administration, make sure that you provide law and order, because the truth of the matter is the mkutano will continue. With or without permission, the mkutano will continue. Ukiangalia kwa Country Bus saizi, it's packed. People are coming down like mchwa. Watu wametoka Nyanza, wametoka Western, wametoka from everywhere, coast, everywhere. Nairobi, people are descending to Nairobi like nobody's business. Wewe tu enda Machakos bus station utaona, ama ujaribu kuangalia picha. So let the government not be taking this lightly, because haimaanishi, haijalishi kama mmepatiana barua ama hamjapatiana, mmepatiana idhini ama hamjapatiana, watu watakuwa kwa maandamano kesho, whatever the case. Saa hizi hata Raila akijaribu kuita hiyo mkutano off, aseme it's off, it is of no, ni shida, kwa sababu it's already too late. Mtu hawezi tu kutoka huko Homa Bay ama atoke Malindi ama atoke Kajiado, atoke Nyahururu, wherever they are coming from, akuje kwa sababu kuna maandamano kesho, and then you, all of a sudden at the last minute you call them mkutano, kutakuwa na some sort of fracas ama chaos. Kwa hivyo serikali ya Ruto na Gachagua, tafadhali muhakikishe kuna law, kuna police everywhere so that they can protect watoto, they can protect the youth, they can protect hao watu wote watakuwa huko. Haijalishi kama ni mama ama kama ni mzee, they must be protected, they are Kenyans. Na hakuna kitu tunataka kusikia eti kuna mtu amepoteza maisha kwa sababu polisi walianza kufanya upuzi. Polisi walianza kurusha tear gas for no reason. No, kama watu wanaandamana polepole na hawana fujo na ghasia, hawafanyi, hawacause any problem, why should you throw canisters? No, mko hapo, you are armed, but you're not supposed to use your ammunition wrongly. So let this be made very clear that kazi ya polisi ni kuprotect wananchi, sio kuabuse. Let the police get this straight that they should not throw any canisters, any tear gas kwa wananchi if there is no reason for that to happen. Kwa sababu saa zingine polisi wanaangalia, wanaanza kuona, hey, crowd imekuwa too much. So the best thing to do kuisambaratisha ni let's throw one canister. No, no, no. That is not what tear gas canisters are for. Sio gari ya nini ya maji ianze kuchapa watu na maji kwa sababu sasa mmejaza maji kwa roli. No, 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 no. That's not the point. Control and keep public safe. The truth of the matter is, mkutano ishaitwa, hamkuweza kuisolve, hamkuweza kuistopisha isiende. It is tomorrow. It is too late to try and be funny. So I think Ruto Gachagua administration, please do whatever it is that you can do to ensure we are not going to have a casualties. Kusikuwe na watoto tu wameumizwa, ati tusikie kuna watoto wameaga kwa sababu eti ya serikali haikuweza kuprotect watoto. Sisi Safeguarding Watoto tunahimiza sana, tafadhali serikali ihakikishe itafanya hivyo.
That's critical. For you the leaders that wale ambayo wameita hii mkutano, akina Raila, akina Martha Karua, akina I don't know, Orengo and the rest. Please guys, now that you have called the Kenyans na wamekuja na unaona saizi wako Nairobi, most of them wako Nairobi, washafika. Hakikisha when this mikutano inaanzia, control your people, ask them and continue kuwahimiza vile mmekuwa mkiwaambia. Maandamano ni polite, maandamano ni ya without problems. They have not come to Nairobi to loot. They have not come to Nairobi to cause any problem, to stop any business from operating, to stop the normal. Let them come and do what they were supposed to come and do. Wanakuja kuandamana. Kama wanatoka Nairobi huko kwa Jaramogi, whatever stadium, whatever playground, let them come from there, assemble there. They are spoken by you guys. They are told this is the route, this is what we are doing. This is tuko na matawi yetu, tuko na banners, tuko na nini, but we are doing this without shida. Hatujakuja kuleta fujo na ghasia huku Nairobi, hatujakuja kuharibu kila kitu ya mtu, na yule mtu atajaribu kufanya hivyo atashikwa. Police are here. Let these leaders tell these people this so that then yule mtu atakuja akuwe unruly, akuje akuwe na tabia zake na ujinga tu yake, akishikwa hatasema hakuambiwa. So but hii ideology ambaye mtu anauza kwa children and the youth ya kusema you are above the law, you are going to do whatever you are going to do. Wewe ushaenda jela, sijui mlikuwa na nani nini nini nini, mlikuwa na Matiba, Rubia, whatever. No, nobody is above the law. Hata yeye Ruto peke yake, he's not above the law. The Kenyan constitution is supreme na inasema hakuna mtu ndani ya Kenya ako above the law. Ruto is not above the law, neither is Gachagua, neither is Raila, neither is hawa wote wanaongewa huku, neither is Uhuru. None of these people are above the law. The Kenyan constitution is supreme na ina protect kila Mkenya. Ukijaribu kuona katika constitution nasema the Kenyan people are so, wao ndio wako na sovereignty ya Wakenya. So watu wa Kenya ndio wamepatia constitution ya Kenya nguvu, na hakuna mtu amepatiwa ruhusa ya kwenda above the law kufanya what the constitution is, what goes contrary to the constitution. So that is why I've said the government should do what it needs to do to ensure everybody will be protected, safe, and everything will flow sawa sawa. Zaidi ya yote, wale watu wamepanga hii maandamano, akina Martha, akina Orengo, akina Watermelon na Baba, they must make sure that wameongelesha hawa watu wao. We are looking at people that are almost a million or plus. We don't know, but I know there will be masses. These people must be spoken to. It must be drilled in their mind that they are not coming to destroy things. They are not coming to loot. They are not coming to cause problem. They are coming kwenda tu kwa maandamano ya kawaida, hata kama hawajaruhusiwa, but wafanye maandamano yao and then jioni mtu apande basi arudi Homa Bay, arudi Kisumu, arudi Thika, arudi Nyahururu, arudi Malindi, Kajiado, whatever it is. That is what they are coming to do because that is what they've been told by their leaders to come and do. What is funny enough is that if there's any problem, kutakuwa tokea any shida yote, I can guarantee you again 100% hiyo shida haitakuwa Raila hatalala ndani. Very high possibilities Martha, Kalonzo, all these leaders, Ledama, hawatalala ndani, but your son or your daughter may anaweza kaa huko cell kwa cell for a couple of days, weeks. All these big people that utawaona huko, hata kukitokea hizo mafujo, they will be taken away. Wako na security team yao kubwa tight ambayo inawa protect na inawalinda. So kukitokea mashida kama hayo, they will be whisked away. They have their cars, they will be able to get away. Wewe mtoto wako atatolewa na nani huko kwa hiyo maandamano kama stampede ikianzia? Who is there to protect your child? So this is why anasema tafadhali, kabla mtoto wako hajaenda kwa maandamano kesho, muongeleshe.
Kaa na mtoto wako umwambie ABCD, umejipanga namna gani, utakaa wapi, utakuwa umekaa rada ama ni namna gani? Fujo ikianzia, what are you going to do? Wewe utakuwa na mawe? Wewe utakuwa umeshika mawe ama utakuwa umeshika mbao ama wewe utakuwa na vuvuzela? Wewe ndio utakuwa unaambia watu tufanyeni hivi ndio hivi. Ongea na mtoto wako because mama, baba, please look at me wakati nakuongelesha. Nakwambia sitaki kesho ukuje jioni uwe unalia. Sasa hapa tunaongea story ingine. Oh, wameua mazazi, Ruto, Gachagua, polisi wameua mtoto wangu, mtoto wangu wako Kenyatta. No, no, no. Sasa nakuongelesha saa hizi, nakuongelesha saa hizi, nakwambia wewe ongelesha mtoto wako, kwa sababu as much as we would expect Raila, akina Kalonzo, akina Martha waongeleshe mtoto wako, mtoto wako is an adult, is a youth. They may unfortunately, allow me to use this word, they may be a very unruly, they may be just chaotic. Wanaweza kuwa they are planning to go there and cause problem. It may be whatever these leaders, akina Martha, akina Kalonzo, akina Raila, they have spoken of maandamano peacefully. They have continued to drum this. But your son or your daughter, your youth can decide otherwise. And there is absolutely nothing they can do because once you have masses like this, incitement can ignite unruliness in a very few minutes. Kama watu hawafikiri vizuri na wako already kuwa negatively influenced, things can go wrong very quickly. So tafadhali take responsibility as a mother, as a father, as a guardian, as a carer. Speak to your child, speak to your young adult. Let them know if they are going to attend this meeting, how are they attending there? Who are they attending with? What are their purposes of attending that meeting? If something goes wrong, how are they going to react? How are they going to respond? Can they safely exit from the meeting? If something happens that is wrong, what are they going to do? Do they have their mobile phone? Is their mobile phone charged? Do they have some money that they can, hapo sasa hata huwezi kusema utachukua taxi ama nduthi ama nini. It be too much. So watu wangu ni hayo tu. Mimi tunaombea peace. Tafadhali tunaomba peace for peace kesho because that meeting will be there. Tunaomba for peace. Tunaomba kila mtu wale ambaye atakuja hapo ajue imani ni critical. Just do whatever you are doing with peace, with love, taking care of one another because we don't have another Kenya. We only have one. Na tukishaiangusha, tukishaichoma, tukishaiharibu, we don't have another one. So my brothers and my sisters, let us speak to our children. Let us talk to them. Let us also let the leaders know. Watoto pia najua wanakuanga sawa and sometimes they can do very well. The youth, the young people and all that, they can do very well until the leaders waanze kuona hakuna shida iko hasa hapa na hakuna drama, and then the leaders can start using some words, because katika hizo mikutano, of course, leaders will be talking. Leaders, please take this. You cannot use any inciting words because if you use any inciting words, that will be used against you. Sababu any words that are going to incite the public to start becoming unruly, to start become doing things, definitely can be used against you in a court of law. Watu wangu ni hayo tu. We pray for peace. Tunaomba kesho mambo yakuwe sawasawa. Tunaomba watu wafanye kama hiyo maandamano lazima itaendelea, iendelee, watu wakuwe safe, watu waende maandamano polepole, na vile walitoka nyumbani warudi kwao nyumbani safely. Kila mtoto wa kila mama arejee kwao nyumbani kesho jioni, kwa sababu maandamano sio ya siku mbili tatu. Maandamano imepangiwa tu only tomorrow, na of course ikishafanyika wafanye whatever they wanted to do. I believe sasa maandamano itaisha, hakuna kutakuwa na mkutano mwingine tu watu wanaambiwa wakutane Kasarani ama wapi. Mkutano tu ikishaisha, watu wataambiwa sasa mkutano imeisha, tumeachieve our target, sasa mtu aende nyumbani. So wewe urudie mama yako ama baba yako ama carer wako vile ulitoka asubuhi. Usiende urudi, usirudi bila jicho moja ama bila masikio, no. Our prayer is for you to return home safely without any problem. Otherwise, leaders, tafadhali, again, we ask you to exercise caution in anything and everything that you're going to do katika hiyo mkutano so that we can keep our children safe. Ni hayo tu watu wangu, nashukuru sana.
I pray that all shall be well, and come Monday evening, we will still be singing that God is faithful, God has been wonderful, that everybody was responded very well, positively, and everybody has returned back home safely. If we pray that even if kutakuwa na issues, the police will be able to handle them very well, cautiously, and of course thinking about the mwananchi. Ni hayo tu watu wangu, otherwise nauliza every safeguarding family, every safeguarding father and mother to pray tonight. Tafadhali naomba muombee that meeting tomorrow. And we are praying against anything that is contrary to the will of God. And why are we praying to the will of God? Because the will of God is for the Kenyan people to be safe. The will of God is for the Kenyan youth to be happy, to enjoy and to enjoy their freedom. Hiyo ndio will ya Mungu, you know? So that is why we are not asking the will of Ruto, the will of Gachagua, the will of Raila, Kalonzo, Martha. No, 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 no. Tuna ask the will of God to be made manifest ndani ya Wakenya, ndani ya watoto wetu, so that they can be safe. Imagine tukipoteza youth kama 20 kesho. Those are people that would have, saizi wako na wangekuwa great leaders. So that is not our prayer. So tafadhali muombee kesho. Before you go to bed, please pray. For those of you that are going to services in the evening, jioni, pray. I know some people are even fasting, some people are wamejinyima. Please continue to do that until this meeting is finished tomorrow. And I know God is going to bless us and hopefully everything will be okay. Otherwise, my safeguarding family, God bless you so much. Please tafadhali share this message. Let our family get to know that these things are critical. Naomba tafadhali you subscribe. We on the road to 10,000 strong safeguarding family duniani. Therefore help us. Kama hujashare this message, please share. Naomba tia like yako. Put a like because a message that has got a lot of likes definitely has an impact. Otherwise, watu wangu nashukuru sana. I pray for safety and our children will be safe. And I know tutaongea mambo mazuri baada ya hapo. Otherwise, God bless you. Mkuwe na siku njema. I'll see you soon in another video.